Oi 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 oi.
Simu zinaita.
We Shua Boy muda nani Prince Dube? Na eti Prince Dube tena. Ngoja nakupigia. Ehe, twende mzee.
Unampigia nani?
Ah, watu unajua na simu zinaita afu simu nyingi nyingi. Mara kina Prince Kumele eti Prince Dube tena. Mara sijui akina nani wanapiga piga simu. Mambo ni mengi sana.
Mambo mengi.
Mambo ni mengi alafu tunathamini muda. Naam.
Bana. Tumepita bana upande wa pili. Unasema hali imekuwa ngumu Jangwani, ndio maana umeweka kiingilio bure.
Hali imekuwa nini? Hali imekuwa nini? Hii dunia hii. Hii dunia hii. Yaani watu wanadaiwa vikoba, wameweka kiingilio mpaka 10,000 tanga 5,000 sijui buku. Wanaitaka mpaka buku. Wale wanadaiwa vikoba mjue. Wale wana marejesho ujue. Kwa hiyo sasa msifananishe na sisi bosi ambaye bosi anajua mpira. Bosi anathamini mashabiki. Wale wanadaiwa vikoba, wanadaiwa marejesho. Tarehe 29 ndio siku ya kurejesha marejesho, ndio maana wameweka viingilio vile bukubuku 3,000. Sisi mashabiki wetu wanaenda kuenjoy na hii mechi yetu sisi wanaenda kuamua mashabiki. Ndio maana uongozi wameweka bure mzunguko. Sisi hatudai vikoba mzee. Hatudai vikoba. Hatujakopa. Wachezaji hawadai nadhani. Wale mpaka buku wanaitaka.
Kwani wanadai kule?
Wale wachezaji wanadai, unaambiwa wengine wanasema majeruhi, wengine sio wanasema wamesafiri, sijui ni vikoba.
Kumbe vipi tena?
Sasa yule bosi anakopa na nini vikoba, kwa hiyo anataka nini mzunguko na nini akusanye wala. Sasa wewe unakutana na bosi kama Garibi, bosi kama Garibi.
Ana stress.
Kwani nasema mashabiki bure? Kuna vitu vingine unatakiwa utumie akili. Ukishakuwa na uongozi wa mpira makini, vitu vingine akili. Mshabiki ni mchezaji wa 12. Ushaelewa? Inafikia kipindi unatakiwa umwachie relax. Muda mwingine sisi ndo tunaamua matokeo na nakuhakikishia hii mechi tarehe 30, ngoja nikupeza ndani. Hii mechi ya tarehe 30 mashabiki wakija pale Lupaso, wale Mamelodi tunawapasua goli 4. 4.
Tunatunza hii video hii.
Tunawapiga goli 4.
Tunatunza hii video.
Mamelodi tunawapiga goli 4 Kama wamesimama.
4.
Mashabiki ndio wanaenda kuamua hii mechi. Wachezaji wao kazi yao iliyobakia ni ndogo tu. Yaani nitakiwa sasa hivi Mudasiri kabla hajapiga simu anazunguka anamtafuta Dube kaka, eti Dube. Mashabiki wamekaa wapi? Wanaangalia Alianga amekaa wapi? Simu napiga. Goli la kwanza lazima aingie kambani. Goli la kwanza lazima afunge. Muda mzee anayethamini muda. Nakwambia simu ziite tukutane Lupaso.
Ali.
Yeah.
Hivi hii bridge bado ya nani ile hapa Pacome?
Hii bridge bwana hii.
Hujaitoa tu
Ukiachana ya siwezi kuitoa. Siwezi kuitoa kwa sababu ina maana nyingi. Alafu unajua si unaona jengo letu hili lina njano na kijani, kwa hiyo njano lazima ibaki kwenye kumbukumbu ya maisha yangu. Ndio hii, yani inabeba uhalisia wa mimi kwamba ndio Yanga. Yaani uhalisia kwamba wana Yanga ni njano. Umeona? Wana Yanga ni njano. Nywele nyeusi, ndio maana hata bendera yetu na rangi nyeusi. Shule si tumeimba ina rangi blue, nyeusi, kijani na njano. Shule tumeimba hivyo vitu. Ile bendera ya Tanzania haina rangi nyekundu, kwa hiyo wale wakimbizi hawajulikani. Ninakwambia. Ona. Kwa hiyo ni mambo bulu bulu, mambo pambe. Tukutane Lupaso, simu ziite. Yaani wale kama watatu wa Julius Nyerere ile, na wewe mimi ile Nyerere ile. Ile Julius Nyerere ile. Wale masandane kama watatua pale. Yaani wale labda waje na ungo wasitue pale. Wakitua pale tu akaja Lupaso wameisha. Ule uwanja ambao mama amekarabati kwa bilioni 31.
Ndio utani.
Uzalendo wa nini? Mimi kwenye vikoba, mimi na muda wa vikoba. Yaani mimi nikane kwenda kulipa vikoba. Mimi muda huo sina. Hao waende tu wakachukue vikoba kwa vikoba vyao, wakalipe marejesho na tunawaambiaje baada ya mechi yao kulipa vikoba wasubirie mechi ya bure. Waisubirie.
Sawa. Kwa umesema ngapi?
4.
4.
4 Masandawana tunawapasua.
4.
4. Imeisha hiyo.
Imeisha.